Ni takribani siku 180 na hivi jengo hili lilikuwa limefungwa kwa ajili ya kufanya maboresho. Sasa cha kujiuliza ni kwamba inawezekana humu ndani kuna vitu vimeongezeka. Ni vitu gani ambavyo vimeongezeka? Ni jambo ambalo kila mtu anakuwa anajiuliza, lakini ni ujio mpya wa Royal Supermarket. Twende ndani tukaone nini ambacho kimeboreshwa zaidi. Mimi ni Isaac Waedo, nyuma ya kamera yuko Dibash. Twende ndani. Habari.
Salama. Karibuni sana, hapa ni Royal Supermarket Kahama. Kwa jina naitwa Dunia Yusuf, ni meneja manunuzi Royal Supermarket Kahama.
Royal Supermarket hapa karibuni ilifungwa na sababu za kufungwa hatukufahamu. Labda leo kwa yule ambaye anatazama Gold TV hapo unaweza ukamwelezea ni kwa nini Royal Supermarket ilifungwa.
Sababu kubwa ilikuwa ni kuboresha matengenezo ya jengo letu ili tuzidi kuboresha huduma kwa wateja zetu wa ndani ya Kahama na nje ya Kahama. Ndio.
Labda kwa yule ambaye hakuwahi kufika, unaweza ukamwelezea labda kitu gani ambacho mliona hiki akiendani na ubora ambao mnaohitaji nyinyi, mkaamua mkitoe ili ajue sasa kwamba Royal Supermarket sasa hivi iko katika mtazamo gani.
Kwa kweli kwa saizi vitu ambavyo tumeboresha kwanza ni service ya jengo letu kwa upande wa sakafu ambayo tuliokuwa nayo ya kwanza ilikuwa imeharibika kidogo. Kwa hiyo ilitubidi na kutulazimu kwamba tufunge kwa muda ndani ya miezi 3 au 4 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya vitu mbalimbali na kuboresha jengo zaidi pamoja na huduma, ili tuje katika muonekano mwingine ambao utawavutia zaidi wateja wetu.
Takriban ni kwa muda gani mlifunga?
Tulifunga kwa muda kidogo kwa sababu maboresho yetu yalikuwa ni makubwa, nadhani imezidi miezi 6 hivi au 4, kwa sababu kilichofanyika ni matengenezo ambayo yalikuwa ni pamoja na kuondoa sakafu yote iliyokuwa ya kwanza na kuanza kuweka upya sakafu, masuala ya electronics yote tumeboresha.
Okay. Sawa, kwa yule mtu ambaye kwa Kahama mji unakuwa hivi sasa na mji unavyokuwa ina maana unapokea watu mbalimbali ambao wanakuwa ni wengi ambao wanakuja katika mji wa Kahama. Kwa yule ambaye anahitaji kupata kuja kufanya manunuzi hapa, ni maboresho gani mmeyafanya katika bidhaa ambazo zimeingia hapo awali hazikuwepo lakini sasa hivi zinapatikana?
Kwa upande huo tumeangalia pande zote mbili, kwa product ambazo ni za ndani ya nchi na zingine ni za nje ya nchi. Na product ambazo nyingi ambazo tunakuwa nazo ni product ambazo zinatokea China, South Africa na Dubai. Ila pia hatujawasahau watu ambao wamewekeza ndani ya nchi zetu kama mafuta ya Korea na viwanda vingine binafsi ambao ni product zetu za hapa nchini. Wote tumeorganize kwa pande zote hizo nje na ndani ya nchi, tumeweza kufanya nao kazi kwa ukaribu zaidi yani.
Okay, sawa. Kwa yule mtu ambaye labda akitizama hivi jina lenyewe Royal Supermarket anahisi labda huenda gharama ya vitu vinavyopatikana humu ndani ikawa ni kubwa zaidi, yule ambaye hajawahi kufika tunazungumza naye, una neno gani kumwelezea jinsi ambavyo bidhaa zinazopatikana hapa Royal Supermarket?
Kwanza nipende kuwakaribisha wote na wateja wetu wote ambao tuliokuwa nao mwanzo na wengine wageni ambao watajumuika nasi kwa pamoja. Niwatoe hofu kwa upande wa bei. Bei zetu ni reasonable sana na zinaendana na bidhaa ambazo zipo nje. Ila kikubwa zaidi ni kwamba hapa Royal Supermarket utapata mahitaji yote kwa pamoja. Upande wa vyombo, vifaa vya umeme, sijui cosmetics, vyakula, vyote unavipata kwa pamoja na bei ni zile zile ambazo utazipata nje ya Royal Supermarket na mazingira mengine yoyote hapa utazipata, na zingine ambazo utazipata ni chipu zaidi kuliko nje ya Royal Supermarket.
Okay. Kwa yule ambaye labda kwa mfano unajua sisi huku ni kanda ya ziwa sasa tuko kabila Kisukuma, Wanyantuzu na vitu kama hivyo, wamekuwa na ule uoga kutokusita kuingia katika vitu sehemu kama hizi. Kwa mfano Royal Supermarket, mtu anaogopa hata kuingia tu. Unamwambia neno gani mtu wa aina hii?
Labda nipende kuwatoa hofu kwa baadhi ya watu wenye ambao ni wenyeji ambao wanatoka ndani ya vijiji vyetu na nini.
Cha kwanza tulichojali katika ajira zetu ni watu ambao ni wenyeji wa hapa, ambao tumechanganya na watu ambao wanatoka nje. Kwa hiyo kuna watu ambao ukiwa labda huwezi kuongea Kiswahili, unaongea Kisukuma peke yake au vipi, kuna watu ambao unaweza ukajoin nao na wakakupatia huduma zote na kukizi mahitaji yako.
Okay, sawa. Huyu tunazungumza ni yule mtu ambaye hajawahi kufika kabisa. Labda wateja wanaoingia Royal Supermarket ni watu wa aina gani?
Wateja ambao tunao hapa Royal Supermarket ni watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao ni wageni ambao kwa sababu hii Kahama yetu ipo kwenye junction ya kwenda nchi tofauti tofauti, mfano Burundi, Uganda, Rwanda na wengine ambao wanaenda boda zingine. Kwa hiyo nadhani kwa hatua ambao tumefikia, hao wote ni wateja ambao tunakuwa nao. Ndio maana hata ukija kuangalia bidhaa zetu ni bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji ya wateja wote kwa ujumla. Na upande wa bidhaa ambazo tumeziweka katika punguzo letu kwa ajili ya huu ufunguzi tulionao na kuwakaribisha wateja wetu, tumeweka baadhi ya bidhaa ambazo ni za vyombo na cosmetics. Tumetoa discount, punguzo la asilimia 15 mpaka 20 katika bidhaa zetu tulizonazo. Tunapenda kuwakaribisha wateja wetu wote ndani ya Kahama na nje ya Kahama kujoin na sie katika kukizi mahitaji yenu na ya kwetu pia, na ushirikiano wenu tuweze kuikuza Kahama tuliyokuwa nayo saizi na kwenda katika Kahama ya kisasa zaidi.